When I was younger, I didn't know all the things that God would do in my life.
Nilivyokuwa kijana sikujua kabisa vile ambavyo Mungu angefanya katika maisha yangu.
I grew up as a Christian. I grew up in the Assemblies of God with my dad as the pastor of the church that through all of my growing up years.
Nimekuwa katika kanisa, babangu alikuwa ni mchungaji wa Assemblies of God siku zote za maisha yangu.
And at that time, I really didn't even understand the great blessing that was and what a godly heritage that I had.
Na wakati huo sikuelewa kabisa baraka ambazo ninazo na urithi ambao naupata.
So I just cared about a lot of other things, and I was into sports, and I was into cars and just different things that, good things, but I didn't know all that God could do through me.
Na nilikuwa nafanya vitu vingi tu, nilikuwa nafanya michezo, mambo ya magari na vitu vingi mbalimbali, ila sikujua vile ambavyo Mungu angeweza kufanya kupitia mimi.
It's actually after I got out of college and I met my wife, Darla, and we got married.
Ni baada ya kumaliza chuo nikakutana na mke wangu tukaoana,
And she encouraged me to go back to seminary.
akanitia moyo kwamba niende chuo cha Biblia.
And so I did, and I was amazed that I could do the things that I could do.
Na nilipoenda kule nikashangaa kufanya vitu ambavyo naweza sasa kufanya.
I was amazed at how well I could do in studies now that I was older and more mature.
Na nilishangaa hata masomo ambayo nasoma kule chuo cha Biblia nilikuwa ninafanya vizuri kuliko ambavyo mimi nilifikiria.
And I think there were other people that were so much more amazed at what I was able to do than what even I was amazed at myself.
Na watu walikuwa wanashangaa vile ambavyo mimi nafanya kuliko hata mimi mwenyewe nilikuwa ninajishangaa.
So there's a lot of people that even my life, family and friends, who were quite surprised that I was able to go on and do so well in education.
Na wengi walishangaa ikiwemo ndugu zangu kwamba mimi naendelea vizuri na nafanikiwa katika masomo kule nilikwenda.
And I just believe that it was the anointing of the Holy Spirit that was working in me and through me, because He desired those things in my life.
Na nilitambua kwamba ni upako tu wa Roho Mtakatifu unafanya kazi ndani yangu ili kufanya vile ambavyo yeye ndio anataka vifanyike.
Do you know that He desires things in our lives that we might not even know about even today?
Unajua Roho Mtakatifu anaweza kutamani vitu kupitia maisha yetu ambavyo hata sisi wenyewe hatujui.
Because God is a God who can multiply things and create things that are not even there.
Mungu ni Mungu ambaye anaweza kuzalisha na kutengeneza vitu ambavyo hata huenda havipo.
I think there's probably people in my life that believe that God created intelligence in my mind that wasn't even there when I was younger.
Na watu walikuwa wanasema kwamba Mungu ameumba hii akili ambayo hata sikuzaliwa nayo.
And sometimes, honestly, I've been even surprised about myself.
Na wakati mwingine hata mimi mwenyewe nimekuwa najishangaa.
I've been able to think some things and do some things that I was even surprised that I could do those things.
Kuna vitu nilikuwa nafanya, kuna mambo nilikuwa nayasema, hata mimi mwenyewe nilikuwa najishangaa kama ni mimi kweli ndio nafanya vitu hivi.
But that is just the power of the Holy Spirit in our lives.
Na hiyo ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
God is able to do things that we can't do.
Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo sisi hatuwezi.
And you know, God might be wanting to do some things in your life today that you might not even really want to do.
Na Mungu anaweza kutaka kufanya vitu ambavyo wewe mwenyewe usingetaka kuvifanya.
Because God is a God who creates new things in our lives.
Kwa sababu Mungu ni Mungu anayetengeneza vitu vipya katika maisha yetu.
His Holy Spirit creates desires in our lives
Roho wake Mtakatifu anatengeneza shauku ndani ya maisha yetu.
that even our own flesh would not really want to do.
Vitu ambavyo hata miili yetu isingetamani kuvifanya.
I'd like for us to turn to Acts chapter 1.
Hebu sasa tufungue Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
And this is a familiar passage, I'm sure, to many people.
Najua hili ni andiko tutakalo kusoma ni maarufu sana kwa watu wengi.
And this is found in Acts chapter 1. We'll read verse 6.
Tasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 6.
So when they had come together, they asked him, Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel?
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utawarudishia Israeli ufalme?
It is not for you to know the times or seasons that the Father has fixed by his own authority, he said.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you,
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and you will be my witnesses in Jerusalem and in Judea and in Samaria and to the ends of the earth.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria hata mwisho wa nchi.
And when he had said these things, as they were looking on, he was lifted up, and a cloud took him out of their sight.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
So here we know that Jesus was leaving them.
Na tunaona hapa kwamba Yesu sasa alikuwa anaondoka katikati yao, anawaacha.
And he had told them to wait in Jerusalem until they be endued with power from on high.
Na akawaambia wabaki pale Yerusalemu mpaka atakapovikwa na uwezo toka juu.
So we see this happening over in chapter 2 of Acts,
Na tunaona sasa hii inatokea kwenye sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume,
and beginning with verse 1.
kianzia ule mstari wa kwanza.
When the day of Pentecost came,
Na siku ya Pentekoste ilipofika,
they were all together in one place.
walikuwepo wote mahali pamoja.
And suddenly there came from heaven a sound like a mighty rushing wind,
Ukaja uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi,
and it filled the entire house where they were sitting.
ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi.
And divided tongues as of fire appeared to them and rested on each of them.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, ukawakalia kila mmoja wao.
And they were all filled with the Holy Spirit
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
and began to speak in other tongues
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
as the Spirit gave them utterance.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
We see here on the day of Pentecost that Jesus actually fulfilled the promise that the Father had made to Israel,
Tunaona kwamba hapa Yesu akitimiza ahadi ambayo Baba aliahidi kwa Israeli,
that he would do a work in the latter days that would be greater than all the times of Israel's history.
kwamba atafanya vitu katika siku za mwisho ambavyo vitakuwa ni vikubwa kuliko vyote ambavyo vimefanyika katika historia ya Israeli.
Now these disciples, they were a little bit confused.
Hawa wanafunzi walikuwa wamechanganyikiwa.
Now, can you imagine? They had been with Jesus for over 3 years.
Unaweza ukaangalia wamekuwa na Yesu kwa miaka mitatu.
And what we have of Jesus' teachings really is very minimal compared to all that he had said to them in 3 years.
Tunachoona Yesu anachokisema hapa ni kidogo kulinganisha na yote aliyowafundisha katika miaka mitatu aliyokuwa nao.
I mean, all that we have in the Gospels could be read in just a matter of hours.
Ukiamua kusoma Injili zote inaweza kuchukua masaa kadhaa.
But they listened to him for over 3 years.
Lakini wao walikuwa wakimsikiliza Yesu kwa zaidi ya miaka mitatu.
So we can't even imagine all that they had been taught and all that they had seen Jesus do.
Kwa hiyo tunaweza tukaangalia yale yote waliojifunza na yale walioyaona Yesu akiwa anayafanya.
Even John says that if all the things were written that Jesus had said and Jesus had done, then the whole world will be full of the books that it would be needed to contain all those things.
Hata Yohana anasema kama mambo yote ambayo Yesu alifanya na kusema yangeandikwa, hata dunia hii isingetosha kwa vile vitabu ambavyo vingeandikwa.
But there was something that those disciples could not do.
Lakini kuna kitu ambacho wale wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya au wasingeweza kufanya.
They could not really understand what Jesus was saying.
Na hawakuelewa hasa Yesu alikuwa anasema nini.
Now, I've heard a lot of people say that really the disciples were just kind of slow learners.
Na watu wengine wanasema wanafunzi wa Yesu walikuwa ni watu ambao uelewa wao ulikuwa mdogo, walikuwa wanaelewa mdogo, kwa hiyo wanajifunza polepole.
Well, I want to just encourage anybody here that might identify with them that there's been many times in my life where I felt like I was a slow learner.
Na mimi naungana nao ya kwamba ziko nyakati nyingi uelewa wangu umekuwa ni mdogo sana katika mambo haya.
There's been times where something was rather obvious,
Wakati mwingine kuna kitu ambacho ni dhahiri kabisa,
and for some reason I just couldn't see it.
lakini kwa sababu moja au nyingine si nimeshindwa kuona.
Has that ever happened to anybody here besides me?
Zaidi yangu kuna mtu imewahi kumtokea kitu kinaeleweka kabisa, lakini wewe umeshindwa kukielewa.
And then later on, I look back on it and I'm like, oh,
Baadaye unakuja kuangalia tena ugundua,
why couldn't I see that?
kwa nini hiki sikukiona?
Why couldn't I understand that?
Kwa nini mimi sikuelewa hapa?
We all have had those times happen in our lives.
Tunazo nyakati za aina hiyo katika maisha yetu.
But these disciples had something happen to them that was far beyond that.
Wanafunzi hawa kuna kitu kiliwatokea ambacho kilikuwa ni zaidi ya hayo.
And I think our understanding in the Spirit is far beyond what we would just miss in the natural way of thinking.
Ilikuwa ni zaidi kwa sababu haisingeweza kueleweka kwa namna hii ya kufikiria kikawaida.
We see this distinction in the disciples thinking in an earthly, human way.
Tunaona tofauti hii namna ambavyo wanafunzi walichukulia kwa kibinadamu sana.
But Jesus explains his kingdom and his life in the spiritual realm.
Lakini Yesu alikuwa akiongea mambo ya ufalme na maisha yake hasa kwa namna ya kiroho zaidi.
We see Paul describe this over in 1 Corinthians chapter 1.
Tunaona Paulo akielezea hii katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza
And it is in verse 21.
ule mstari wa 21.
He says there that it was in the wisdom of God that humanity would not know God through their wisdom.
Ni katika hekima ya kimungu kwamba wanadamu wasingeweza kumuelewa Mungu kwa namna ya hekima yao ya kibinadamu.
Paul is saying there that the human mind cannot comprehend the things of God.
Paulo anasema akili ya kibinadamu haiwezi kuelewa mambo ya kimungu.
Now, as humans, we really don't like that.
Na sisi kama wanadamu hatupendi hiyo.
And I can tell you that there's many, many people out in the world that do not like that.
Na wako watu wengi katika dunia hii hawapendi hiyo.
Many people in the world wants to believe that they can know God.
Na watu wengi katika dunia hii wanataka kujiaminisha kwamba wanaweza kumjua Mungu.
In fact, it's true that humanity really wants to be its own God.
Kimsingi wanadamu wanataka kuwa wao kama miungu.
The very temptation that Satan brought to Eve
Ile jaribu ambalo shetani alileta kwa Eva
was questioning God.
ilikuwa ni kumuuliza Mungu au kumwekea wasiwasi Mungu.
The thought that Satan put in Eve's mind through the serpent
Mawazo ambayo shetani aliyaweka kwa Eva kupitia nyoka
was just a very simple question.
lilikuwa ni swali jepesi kabisa.
Did God really say?
Je, ni kweli Mungu alisema?
Think about that question a minute.
Hebu fikiria hilo swali kwa muda mfupi.
Here this lowly, lowly serpent,
Hapa kuna huyu nyoka yuko chini kabisa.
the very most lowest of all creation, the animals.
Katika viumbe vyote yeye ndio kiumbe ambacho kiko chini sana.
But of course the scripture says The serpent was the craftiest of all the animals.
Lakini Biblia inasema yule nyoka au shetani alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi kuliko wanyama wengine pale.
So the very lowest of creation is questioning the very Creator himself.
Na kiumbe hiki kidogo cha chini kinamwekea shaka Mungu muumbaji mwenyewe.
And there was something about Eve that enticed her to question God herself.
Na kuna kitu sasa kiliingia ndani ya Eva ili aanze kumwekea shaka Mungu yeye mwenyewe pia.
Satan twisted God's words, and in Eve's mind, Eve believed that that fruit of the knowledge of good and evil was not bad, but it was good to eat.
Shetani alirekebisha kidogo swali na Eva katika akili yake akajiuliza, akaona kwamba kweli lile tunda la uzima, lile tunda ambalo alitakiwa kula kweli sio baya.
But it only started with that simple little question.
Lakini ni aka kaswali kadogo tu alikoulizwa.
Did God really say?
Je, ni kweli Mungu alisema?
And of course, we know how that story ends.
Kwa hiyo tunajua matokeo ya story hii ilishaje.
It ends with Eve taking it and then giving it to Adam, and then he took it.
Na hii story inaishia kwamba Eva alichukua lile tunda na kumpa mume wake Adam na kuendelea.
And through that, we see the curses that God puts upon all of creation and upon all humanity.
Na tunaona baada ya pale Mungu sasa analaani uumbaji wake wote na viumbe vyote.
And the curse was estrangement from God and an even greater rebellion against God.
Na ile laana ilikuwa ni hasira ya Mungu kwa sababu ya ule uasi ambao umefanyika dhidi yake.
Now it's not only simply a little question of questioning what God says.
Na sio kwamba ilikuwa ni swali dogo la kuuliza au kuwekea shaka mambo ambayo Mungu amefanya, amesema.
It's that all humanity today believes that they can manufacture their own gods and be their own gods.
Na wanadamu sasa wanadhani kwamba wanaweza kutengeneza miungu yao na wao wenyewe wakawa miungu.
And this is the very reason God sent his son Jesus into the world.
Na hii ndio sababu ambapo Mungu alimtuma mwanae Yesu Kristo kuja hapa duniani.
Because God knew that he would have to reverse the very curse that he placed upon Adam and Eve.
Na Mungu alijua lazima arekebishe ile laana ambayo aliweka juu ya wanadamu na viumbe vyote.
Really, the only possible solution to his own curse upon humanity was to create a new Adam.
Namna pekee ya kurejesha ile laana ilikuwa ni kumtengeneza Adamu mwingine mpya.
And it's in Jesus Christ who came into this world to be at the lowest of humanity.
Na Yesu Kristo ambaye alikuja hapa duniani kuja kwa kiwango cha chini cha kibinadamu.
Can you imagine being born in a barn made for animals?
Na hebu tafakari kuzaliwa katika sehemu ya kulia ng'ombe.
Jesus was born really at the bottom of the social economic level, even of his day.
Yesu alizaliwa katika mazingira ya kimaskini sana. Hata katika kipindi kile watu waliokuwa wanazaliwa kwa namna ile walikuwa ni watu maskini sana.
But we see that in the book of Acts that it's this promise that Joel gave way back in Israel's history.
Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni ile ahadi ambayo Nabii Joeli aliitoa siku nyingi huko nyuma.
Because when Peter preaches his sermon after this, after the Holy Spirit falls upon all these people and they're filled with the Holy Spirit, he explains what's going on.
Petro wakati anahubiri kwa wale watu waliojazwa Roho Mtakatifu akaelezea hiki kitu maana yake nini.
And this is found over in Acts chapter 2
Hiyo ni sura ya pili ya Matendo ya Mitume
and verse 17.
na ule mstari wa 17.
And Peter says, in these last days,
Petro anasema katika siku za mwisho,
God declares,
asema Mungu,
I will pour out my Spirit on all flesh.
nitamwagia watu wote roho yangu,
And your sons and your daughters shall prophesy,
Na wana wenu na binti zenu watatabiri,
and your young men shall see visions,
na vijana wenu wataona maono,
and your old men shall dream dreams.
na wazee wenu wataota ndoto.
Even on my male servants and female servants.
Naam, hata siku zile nitamwagia watumishi wangu,
And in those days I will pour out my spirit,
nitamwagia roho yangu,
and they shall prophesy.
nao watatabiri.
Here we see that there's something happening now in the world that's different now that the day of Pentecost has happened.
Na tunaona kitu cha tofauti kimetokea duniani sasa. Siku ya Pentecost imetokea,
And Jesus has related this event on the day of Pentecost for them receiving power from on high.
na Yesu ameunganisha tukio hili ya kwamba wao ndio wapokee nguvu toka juu.
Our question is, what is this power?
Na swali ni hili, je, hii nguvu ni nini?
All humanity through all of history has wanted power.
Na wanadamu wote katika historia wanahitaji nguvu,
Human glory,
utukufu wa kibinadamu
the wealth that comes with that power,
na utajiri ambao unakuja na hiyo nguvu,
the privilege that comes with that power,
na fursa zinazokuja na nguvu hizo,
and the security that people can receive from having that power.
na usalama ambao watu au ulinzi ambao watu wanaweza kupewa wakiwa na hizo nguvu.
But we see how fleeting and how futile that human power is today.
Na tunaweza kuona jinsi gani nguvu zilivyokuwa zinatumika vibaya kwa sasa.
In America today, we have many, many people in our culture that are on a personal quest for more power.
Na tunaona kule Marekani watu wanahitaji wapewe nguvu zaidi.
And they're deceived into thinking that more money or more privilege or more popularity or all these things of the world can give them more power that can supply a little bit of security in this life.
Na wanajianganya kwamba labda wakiwa na hela nyingi, labda wakiwa wanajulikana sana, labda wakiwa na vitu vingi, inaweza kuwasaidia kwamba wao wakawa na usalama.
But all the power and all the privilege that people are striving for today is fleeting because it just like water running through their fingers. It's there for a moment and then it's gone. It vanishes in thin air.
Nguvu zote ambazo watu wanazitafuta na umaarufu wanaotafuta si kitu chochote, ni kama maji tu ambayo yaweza kukauka muda wote.
And we have a lot of people who are disillusioned with life
Tuna watu ambao hawana maisha yao kama hayana maana.
because what they were promised has vanished and the promise never did materialize in their lives.
Kwa sababu kuna watu walipewa ahadi mbalimbali na hizo ahadi hazikutimia katika maisha yao.
So here Jesus has promised us some kind of a power, but what is that power?
Na sasa hapa Yesu anatoa ahadi ya nguvu. Sasa hiyo nguvu ni ipi?
And how can this power be so different than what the world has to offer?
Je, hii nguvu inatofautiana vipi na nguvu ambayo dunia inatafuta?
Well, we see it really in this passage in Acts 1:8.
Tunaposoma Matendo 1:8,
They were still asking him about worldly power.
walikuwa wanamuuliza Yesu kwa habari ya hii nguvu ya kidunia.
Their idea of the kingdom was still a power of this world.
Na mawazo yao kuhusu ufalme ilikuwa ni zile nguvu za kifalme hapa duniani.
Even after Jesus rose from the dead and had been with them for 40 days.
Na hata Yesu alipofufuka alikuwa nao kwa siku 40.
And I'm sure during this time he had talked a lot to them about the kingdom of God.
Na naamini ndani ya siku hizi 40 aliongea mambo mengi kwa habari ya ufalme wa Mungu.
And here, just on the day that he was going to be ascended back to the Father,
Na siku hii ya mwisho ambao sasa ndio alikuwa ananyakuliwa kwenda juu kwa Baba,
they're still asking him about restoring the kingdom to Israel.
na wanaeleza kurudisha ufalme kwa Israel.
What this tells me is that we as humans can only think in worldly power.
Hiyo inanionyesha kwamba sisi wanadamu tunaangalia nguvu za kidunia.
So he gives them a little bit of a rebuke.
Na akawakemea kwa namna fulani.
And he kind of says it in a nice way.
Ni kama amesema lakini kwa kistaarabu kidogo.
He simply says to them, it's not for you to know the times and the seasons that the Father has appointed to his own authority.
Ndio anasema kwamba si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka, iko katika mamlaka yake mwenyewe.
But then he tells them what they are supposed to be worried about.
Na anawaambia sasa ni kitu gani ambacho anatakiwa kukihofia zaidi.
He says, but you.
Lakini ninyi.
So here is a great distinction that Jesus makes between the Father and us.
Hii ndio anaonyesha tofauti kati ya Baba na sisi.
See, there's the human tendency right there for us as humans to want to meddle in the things of God.
Na kuna ile namna ambavyo sisi kama wanadamu tunataka kufanya au kufanana vitu vya kimungu.
Isn't it just like humans to want to work things out for God?
Na tunataka tumfanyie Mungu vitu.
Have you ever tried to work something out for God?
Umewahi kufanya vitu kwa ajili ya Mungu
Have you really thought that God just really needed your help?
na unadhani kwamba Mungu kweli alikuwa anahitaji msaada wako umsaidie?
I remember back when I was struggling writing my dissertation for my PhD.
Na kumbuka nilikuwa nahangaika sana wakati naandika kitabu changu cha PhD.
I did my doctoral work at Concordia Seminary in St. Louis, Missouri.
Nilifanya PhD yangu katika chuo cha Concordia, Missouri, huko Marekani.
And I had a supervisor that was pretty much a genius.
Nilikuwa na msimamizi wangu ambaye kweli alikuwa na akili nyingi, alikuwa genius.
And I think he expected me to be like him.
Nadhani alidhani mimi naweza kuwa kama yeye.
And I never have been and I never will be like him.
Na sikuwahi na sitawahi kuwa kama yeye.
But I remember I'd really been struggling.
Na kusema kweli nilikuwa napambana sana.
And of course I finally finished it, but there were really some hard times.
Lakini mwishoni nikamaliza hiyo shule, lakini kusema kweli ilikuwa ni hali ngumu sana.
And I have to be careful to mention the guy's name around my wife.
Inabidi niwe makini kumtaja jina la huyo mtu, mke wangu akiwa anasikia.
She says every time I mention his name, she has to repent.
Anasema kila mara nikitaja jina la huyo mtu, mke wangu anasema inabidi nianze kutubu.
But I sat in his office one day and we were just talking. We did this for years. I mean, it was just an amazing thing. But he asked me this question.
Kwa hiyo kuna siku nilitembelea ofisini kwake, tukawa tunaongea sasa kikawaida tu, akaniuliza swali hili.
He said,
Akasema,
what are you trying to do? Save the whole world?
wewe unatamani sasa kufanya nini? Unataka kuokoa dunia nzima?
Now, I kind of knew what he meant.
Na nikaelewa nini anamaanisha.
He kind of meant that I was trying to do so much
Na alikuwa anataka kunionyesha kwamba mimi nataka kufanya vitu vingi,
that I needed to just get down to like the real simple basics.
na wakati nilihitaji kufanya vitu vichache vya msingi tu.
Now that seems kind of what we'd say is an oxymoron.
Ni kama kitu ambacho ni kama vinakinzana hivi.
Here I was doing a PhD dissertation in theology,
Mimi nilikuwa nafanya PhD kwenye eneo la theology au theolojia,
and this supervisor of mine, who has the most incredible mind,
na huyu msimamizi wangu profesa ambaye ana akili nyingi,
was telling me that I wasn't making it simple enough.
na anasema nilikuwa sirahisishi sana, yaani kufanya vitu viwe vyepesi.
I'm like, he said, so he phrased it like that. What are you trying to do? Save the whole world?
Kwa hiyo akaweka swali kwa namna hii kwamba sasa unachotaka kufanya wewe unataka kuokoa dunia nzima?
He said, I thought that was the job of Jesus to save the world.
Akasema mimi nadhani hiyo ilikuwa ni kazi ya Yesu kuokoa dunia nzima.
In fact, not only is it Jesus' job to save the whole world,
Pamoja kwamba Yesu kazi yake ni kuokoa dunia nzima,
not even Jesus is saving the whole world.
na sasa sio Yesu ndio anaokoa dunia nzima.
And so that is an example that That has stayed with me for years now.
Na huu ni mfano ambao jambo hili limekaa nami kwa muda mrefu sasa.
Of another example of the difference between God's power and God's ability and our measly little lowly ability that we think we might have.
Mfano mwingine wa nguvu za Mungu na uwezo wa Mungu, na ukilinganisha na sisi vitu wadogo ambao vitu tunaweza kufanya katika viwango vyetu.
But the power that Jesus was talking about here that would come in the Spirit is the only kind of power that really lasts and really satisfies and really brings about the kingdom of God in our lives.
Na hii nguvu ambayo Yesu alikuwa anasema ndio nguvu pekee ambayo itakaa, itadumu milele, italeta tofauti.
And it's really found in verse number 18 when he says, even my male servants and my female servants.
Na ule mstari Matendo ya Mitume 2:18 anasema hata watumishi wangu wa kike na wa kiume.
What Jesus is talking about here, what Peter is talking about here by recounting Joel's prophecy,
Na anachosema Petro hapa ni kwa kurudia ule unabii wa Joel.
that this power that's going to come through the Holy Spirit is actually a reversal of the things of this world.
Anasema nguvu hii itakayokuja ya Roho Mtakatifu ni kinyume cha ile ya dunia hii.
Because here the prophecy is that the servants are going to be the ones who proclaim God's power.
Katika nguvu hizi inasema watumishi ndio ambao watatangaza nguvu za Mungu.
And even sons and daughters are going to prophesy.
Hata watoto wa kike na wa kiume watatoa unabii.
In this kind of an ancient type of cosmology and worldview of thinking.
Katika ulimwengu wa kipindi kile cha zamani na mtazamo wao wa kufikiria,
Sons and daughters were really not allowed to even speak.
watoto wa kike na wa kiume hata hawakuruhusiwa hata kuongea.
Because even in the Jewish religious system,
Hata kwenye mfumo wa kidini wa Kiyahudi,
a man would have to be 30 years old to even be allowed to speak in the synagogue.
katika mfumo wa Kiyahudi mtu mwenye umri wa miaka 30 kwenda juu, mwanaume ndio alikuwa anaruhusiwa kuongea ndani ya kanisa.
We see that really in Jesus' own life in Luke chapter 4.
Tunaona kwenye Luka 4 maisha ya Yesu Kristo yeye mwenyewe.
When Jesus returned from his temptations in the wilderness and he went back to his hometown synagogue in the town of Nazareth.
Na Yesu alipotoka kujaribiwa na Ibilisi kule jangwani, akarudi kwenye mji wake wa Nazareth, akaingia sasa hekaluni.
And he gets up and reads from the book of Isaiah.
Akasoma maandiko kutoka kwenye kitabu cha Isaya.
At that time, Jesus was 30 years old.
Na wakati huo sasa Yesu alikuwa na umri wa miaka 30.
Jesus was old enough to speak in the synagogue.
Sasa Yesu alifikisha umri ambao mtu anaruhusiwa kuongea ndani ya kanisa.
That's when a man could become a rabbi,
Na ndio umri ambapo mtu alikuwa anaruhusiwa sasa kuwa rabi, mwalimu.
who is a teacher.
Yaani mwalimu.
So prior to that time, he was expected to just listen.
Kabla ya hapo itakiwa uwe msikilizaji tu.
So there's something going on even about this prophecy that is much different than the social customs of his day.
Kwa hiyo unabii huu sasa umebadilisha hata mfumo wa kijamii wa nyakati zile.
There's something different about even the customs and the traditions of any culture in any day.
Ni tofauti kwa tamaduni na mila za kuliko nyakati nyingine zozote.
So there's something about the power of the Holy Spirit that goes against even our cultural norms.
Na ni nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinaenda pia kinyume na taratibu zetu za kitamaduni zetu.
And those cultural norms is what we traditionally just say are the way things have to be.
Na hizi tamaduni zetu ni zile ambapo tunasema hivi ndivyo vitu vinafanyika kwa namna hii.
And going into missions a few years ago and now traveling to different cultures around the world has given me even more of a perspective on this.
Na nimekuwa nikisafiri kwenye umisheni nchi mbalimbali, ninaona tamaduni ambazo zinathibitisha kwamba ya jambo hili.
Now, we've just been in Africa now for 2 years.
Tumekuwa Afrika kwa miaka miwili sasa.
And prior to that, we were in Brussels, Belgium.
Kabla ya hapo tulikuwa Brussels kule Ubelgiji.
And so now in Africa, we've lived in Ivory Coast and Togo.
Katika Afrika tumeishi kule Ivory Coast na Togo.
And 2 weeks ago was our first time in Ethiopia.
Wiki mbili zilizopita ilikuwa mara yetu ya kwanza kwenda Ethiopia.
And yesterday was our first time in Tanzania.
Na jana ilikuwa ndio mara yetu ya kwanza kuja Tanzania.
So then there's other nations that we have traveled and ministered to throughout Europe.
Na kuna nchi zingine ambazo tumehudumu kule Ulaya.
But one thing that I've been able to understand better in our ministries that's taken us to different cultures
Kitu kimoja ambacho nimejifunza kutoka na huduma hizi tumezifanya kwenye tamaduni tofauti tofauti,
is that there's a lot of differences between cultures.
na ni kwamba tamaduni zinatofautiana sana,
But there's some things that are basic to all humanity.
lakini kuna vitu ambavyo vinafanana kwa wanadamu wote.
And we have to learn what those similarities are and what those differences are.
Kwa hiyo ibidi tujifunze tamaduni mbalimbali kwamba tunafanana na vitu gani, tunatofautiana vitu gani.
But what Peter is saying here on the day of Pentecost in this sermon
Lakini katika hotuba ya Petro siku ile ya Pentekoste anachosema hapa
is that the greatest distinction is between what we believe to be power and what God says is his power.
na tofauti ni kwamba kile ambacho sisi wanadamu tunaamini kwamba hizi ndizo nguvu na vile Mungu anavyoamini kwamba hizi ndizo nguvu.
And we really see this coming through in Romans chapter 1.
Tunaona sasa hii ikijitokeza kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza.
Paul says that the greatest power is in the gospel itself.
Paulo anasema kwamba nguvu kubwa iko ndani ya Injili yenyewe.
In Romans 1:16,
Mstari wa 16, Warumi 1 mstari wa 16
Paul says, "For I am not ashamed of the gospel,
anasema kwa maana sionei haya Injili,
for it is the power of God for salvation,
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu
for everyone who believes, both Jew and also the Greek."
kwa kila aaminiye, Myahudi kwanza pia na Myunani.
This is Paul saying that the power of God breaks through all human cultures and traditions.
Paulo anasema kwamba nguvu za Mungu zinavunja tofauti za kitamaduni na mila.
And this power of God unto salvation is creating a new people and a new community called the church that represents the kingdom of God on earth.
Na nguvu za Mungu kupitia wokovu zinaunda watu wapya, kanisa jipya linaloleta ufalme wa Mungu hapa duniani.
You know, if you are a believer today, you are a part of God's new kingdom and new community.
Kama wewe ni muamini leo, uko sehemu ya Mungu kwenye jamii ya Mungu na ufalme wa Mungu.
God has called you to be his people.
Mungu amekuita kuwa mtu wake.
God has called us to be his representatives in the world today.
Mungu ametuita ili tuwe wawakilishi wake hapa duniani leo.
And as his representatives, we operate with a different power and a different reason for living.
Kama wawakilishi wa Mungu tunatenda kwa namna ya nguvu tofauti na sababu tofauti.
The old things have passed away, Paul says in 2 Corinthians chapter 5.
Kwenye Wakorintho wa pili sura 5 anasema mambo yote ya kale yamepita.
He says, behold, new things have come.
Anasema tazama mambo mapya yamekuja.
And he says, if anyone is in Christ Jesus, he is a new creation.
Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Are you glad you're a new creation today?
Umefurahia wewe ni kiumbe kipya leo?
Now, one odd thing about this being a new creation,
Jambo moja kuhusiana na jambo hili la kuwa kiumbe kipya,
I've noticed just in the last few years,
na nimetambua hili siku miaka michache iliyopita,
this new creation of mine's getting a little older.
yani kiumbe kipya mimi nazeeka sasa,
Now, that just doesn't make sense.
na hiyo haina maana yoyote.
I think as a new creation, I ought to keep my youthful appearance.
Nadhani mimi nilidhani nilikuwa kiumbe kipya ningeendelea kubaki kwa muonekano wa kuwa kijana.
In America, we're all about trying to keep our youthful appearance.
Unajua kule Marekani tunajitahidi tuendelee kuonekana vijana.
I even pray about it.
Na mimi naendelea kuomba kuhusu hilo.
But my hair just keeps on turning more gray.
Lakini nywele zangu zinaendelea sasa kubadilika kuwa nyeupe.
But I'm thankful I have hair.
Na mshukuru Mungu kwamba nywele pia ninazo.
So we're living in two worlds, aren't we?
Kwa hiyo tunaishi katika dunia mbili kwa namna hii.
We're living in this new world that's a new creation
Tunaishi katika dunia hii mpya ambayo sisi ni viumbe vipya,
where old things have passed away,
ambapo ya kale yote yameshapita
where new things have come.
na vitu vipya vimekuja.
But yet we're living in a fallen world.
Lakini pia tunaishi katika dunia iliyoanguka.
And Paul says that this fallen world, it's also going to pass away.
Paulo anasema hii dunia hii iliyoanguka pia itapita.
So in this world, we have this power of God from the Holy Spirit to be a witness to this new world.
Kwa hiyo katika dunia hii tunazo nguvu za Roho Mtakatifu ili kuwa mashahidi wa yale tuliyoyapata.
Now, personally, there's a lot of pain and suffering in this old world that we're living in.
Binafsi mimi nimekuwa na maumivu mengi katika dunia hii ambayo tunaishi.
Our bodies do grow older.
Miili yetu inazeeka,
They get sick.
tunaumwa, tunapata magonjwa, tunapata ajali.
They get diseased. We have accidents. There's pain and suffering in the world.
Kuna maumivu na mateso katika dunia hii.
There's famine and there's droughts.
Kuna ukame, kuna njaa.
Even in the United States today, we're seeing a tremendous, tremendous destruction of wildfires and floods
Hata kule Marekani tunaona mafuriko pamoja na mioto ile ya asili,
in a way that even the United States has not really seen before.
na kwa namna ambayo hata Marekani haijawahi kuona vitu kama hivi.
We've seen a lot of disasters, natural disasters.
Tumeona majanga ya asili mengi tu.
We're seeing a lot of evil that's coming about in the world today.
Tunaona maovu mengi yanaibuka duniani sasa.
We're really living in the last days that Scripture talks about.
Tunaishi kweli katika siku za mwisho ambazo Biblia inazisema.
But over in Romans chapter 8, Paul gives a reason, an explanation for these things that's happening in the world.
Na Warumi sura 8 Paulo anaelezea kwa nini haya mambo yanatokea.
Paul describes this power of the Holy Spirit that works in our lives.
Paulo anaelezea hizi nguvu za Roho Mtakatifu zinazofanya kazi katika maisha yetu.
One of those ways that the Holy Spirit's power works in our lives is that we have this groaning in our lives in words that cannot even be expressed.
Namna mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu ni kuugua kwa namna ambavyo hatuwezi kuelezea.
Most scholars believe that this is Paul's description of the gifting of other tongues that works in our lives as Spirit-filled believers.
Kama Paulo anaelezea au walimu wengine wanaelezea kwamba Paulo hapa anaelezea kwamba kile kipawa ambacho Roho Mtakatifu ametupa tunapokuwa tumempata.
We ask, what is this groaning in our lives that the Spirit does through us?
Kwamba hivi anavyosema Roho mwenyewe anaomboleza kupitia sisi, hii analia ni kitu gani hicho?
I believe it's that stark difference between that new creation that's in us and the old things of the world that's passing away.
Nadhani kuugua kwa Roho Mtakatifu maana yake ni ile tofauti iliyopo kati ya kiumbe kipya tulicho nacho na kile cha zamani na mambo yanayoendelea duniani.
We groan within us. The Spirit groans within us because we're grieved at the world passing away.
Na Roho Mtakatifu anaugua, anaugua ndani yetu kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea duniani.
We groan and we grieve within us because we have seen the glory of God through the Spirit who's been poured out upon us.
Kupitia Roho Mtakatifu aliyoweka ndani mwetu tunalia na kuomboleza tunapoona haya mambo yanayotokea hapa duniani.
But Paul goes even a little further in Romans chapter 8.
Warumi sura 8 Paulo anaendelea ndani zaidi.
He says, not only do we groan through the Spirit groaning through us, but all of creation groans today.
Anasema sio tu tunaomboleza kupitia Roho Mtakatifu, lakini viumbe vingine vyote pia vinahuzunika kwa mambo yanayotokea hapa duniani.
The very creation of God is groaning today.
Viumbe vingine Mungu alivyoviumba na wenyewe vinahuzunika.
And how does the world groan, or what does the world groan for?
Na vinahuzunika kwa ajili ya nini?
The world groans for the redemption of the sons of God.
Na vinahuzunika ili kutokee ukombozi kwa wana wa Mungu.
So all of creation and all of humanity today is groaning within because of the fallenness and the curse that God put upon humanity.
Huzuni ya Roho Mtakatifu na kuomboleza kwake ni kwa sababu anataka watoto warudi na kurejesha au kubadilisha ile laana ambayo Mungu aliitoa kwa viumbe vyote.
And we know that at the last day, when Jesus returns, he will recreate the whole world, and the new Jerusalem will come down out of heaven for us to abide with God forever in his new creation.
Tunajua Yesu atakaporudi ataumba mji mpya, Yerusalemu mpya itakayoshuka. Sisi tutaishi pamoja na Mungu milele.
But during this time in which we live, when we're living between the two times,
Lakini katika nyakati hizi sasa tukiwepo hapa duniani, tunaishi katika ulimwengu au majira haya mawili tofauti,
we have this guarantee of the new creation that's been given to us and poured out upon us.
tunao uhakika wa viumbe vipya au mji mpya ambao sisi tumehakikishiwa ndani yetu.
This new power of the Holy Spirit was given because of Jesus' death and resurrection.
Na nguvu hii tuliopewa sisi ni kwa sababu ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Jesus' death was a death to the old.
Kifo cha Yesu kilikuwa ni kifo cha kuzamisha au kufisha vitu vya zamani.
Jesus' resurrection was the entrance of the new creation into this world.
Na kufufuka kwake ulikuwa ndio mwanzo wa vitu vipya hapa duniani.
Jesus' own resurrected life was the new creation entering the world.
Kufufuka kwa Yesu ilikuwa ni uumbaji mpya unaingia duniani.
This new creation of Jesus' resurrected body was not just making the old better.
Na yani kufufuka kwa Yesu na kuwa na mwili uliofufuka sio kwamba ulikuwa unabadilisha au unasafisha vile vya kizamani ili viwe vizuri.
His body had to die.
Mwili wake ilibidi ufe.
In the same way, your body and my body has to die.
Kwa namna ile ile mwili wako na mwili wangu lazima ufe.
And as Jesus' body was not just raised from the dead to be like he was before,
Na kama vile mwili wa Yesu sio kwamba alifufuka na kuwa na mwili kama ule aliokuwa nao kabla hajafa,
Jesus' body was made into an eternal spirit body,
na mwili wa Yesu uliofufuka ulikuwa umetengenezwa kwa ni mwili wa milele wa kiroho.
so that Jesus could disappear one place and reappear in another place instantly.
Ndio maana kwa ghafla Yesu mwili aliofufuka nao anaweza kutoka hapa akapotea akaenda sehemu nyingine kwa wakati huo huo.
And he could also walk with his disciples along the road to Emmaus.
Na anaweza akatembea na wanafunzi wake kuelekea sehemu,
And he could actually sit and eat with them.
na anaweza kuwa sawa nao.
And they didn't even recognize him.
Na wakati anatembea nao, baadhi ya wanafunzi wake hata hawakumtambua,
They just thought he was another person.
walidhani ni mtu mwingine tu.
So there was something about Jesus' resurrected body that was so different than what we can even know.
Na kuna hii tofauti ya mwili aliyofufuka nao Yesu ulikuwa tofauti kabisa kiasi kwamba walishindwa hata kumtambua wanafunzi wake.
And Paul says in 1 Corinthians chapter 15 that in the same way that Jesus rose from the dead, our bodies will also rise from the dead.
Kama Paulo anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 15 anasema kama vile Yesu alivyofufuka kutoka kwa wafu, na sisi nasi tutafufuka kutoka kwa wafu na miili mipya.
This is the power of the Holy Spirit that's created new life in the old.
Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imeumba maisha mapya.
And I want to ask today if there's anyone here that have not received this power of Jesus Christ.
Nataka niulize hapa kama yuko mtu ambaye hajapokea bado nguvu za Yesu Kristo.
You can't just have it added to who you already are in this world.
Unaweza ukazipata ukaongezewa kwa vile ulivyo hapa duniani.
So in this sense, I have some bad news to tell you.
Na kwa namna hii nina habari mbaya za kukuambia.
For you to have this power, you have to die.
Ili uwe na nguvu hizi lazima kwanza ufe.
Now, you don't have to die physically today, I hope.
Nadhani sio ufe ile kimwili kabisa.
But the old Adam in us has to die to receive the new life of Jesus Christ.
Lakini Adamu wa zamani ndani yako lazima afe ili kupokea maisha mapya kutoka kwa Yesu Kristo.
And we simply call this repentance.
Na hii tunaita toba.
We have to turn from our wicked ways.
Lazima tugeuke kutoka kwenye njia zetu mbaya.
We have to declare the old as passed away and dead.
Lazima tutamke kwamba ya kale yamepita na yamekufa.
Paul says in Romans, consider yourself dead to sin and the old Adam.
Na Paulo anasema katika kitabu cha Warumi kwamba muwe kama mmekufa kwa habari ya dhambi.
And in Romans 6, he actually describes baptism in water as the death of us as Jesus died and was buried. So in the water of baptism, our old life is buried to this world.
Katika Warumi 6 Paulo anaelezea kwamba tunapokuwa tunabatizwa ni kama tunafisha mambo ya zamani na tunainuka na mambo mapya.
And the fact that we come up out of the water represents our being resurrected with the new resurrected life of Jesus living in us and through us.
Tunapotoka katika ubatizo wa maji mengi, unapoinuka hivi ni kama sasa unainuka na maisha mapya yaliyo ndani ya Kristo aliyefufuka.
So Jesus Christ is the replacement to the old Adam.
Kwa hiyo Yesu Kristo ndio mbadala wa Adamu wa zamani.
Some of you maybe here today have been trying to add Jesus on to who you already are and who you've always been in this world.
Na watu wengine labda uko hapa unataka kumuongeza, ubaki hivyo hivyo ulivyo, lakini umuongeze Yesu vile ulivyo ili Yesu awe wanyongeze.
But that's some other bad news.
Lakini hiyo ni habari mbaya nyingine.
That's impossible.
Hiyo haiwezekani.
Jesus described it like this.
Yesu alielezea namna hii.
You cannot add new wine into old wineskins.
Anasema hauwezi kuweka mvinyo mpya kwenye kiriba cha zamani.
What happens when they would do that in the ancient world?
Kwenye nyakati zile za zamani walikuwa wakifanya hivyo, hiki ndio kilikuwa kinatokea.
The process of the wine being in the old wineskins would cause them to burst, and all the wine would just be spilled out and lost.
Ukiweka mvinyo mpya kwenye kibebeo cha zamani, inapasua kile kibebeo.
So what they'd have to do is make new wineskins in order to hold the new wine.
Kwa hiyo ilibidi utengeneze kiriba kipya ili uweze sasa kuweka mvinyo mpya.
And the new wineskins and the new wine could work together to preserve the wine for long, long time.
Kwa hiyo ukiweka kiriba kipya na mvinyo mpya, itaweza kutunza huo mvinyo kwa miaka mingi.
Jesus also described it to Nicodemus in John chapter 3.
Yesu pia alielezea kwa Nikodemu kwenye ile Yohana sura 3.
He was trying to understand what Jesus was saying according to his old natural way of thinking.
Na alikuwa anajaribu kuelewa huyu Nikodemu kwa namna yeye alivyokuwa anaelewa kibinadamu.
And he even asked Jesus, how can an old man Because Jesus told him he had to be born again.
Kwa hiyo Yesu akawa naamini Nikodemo akawa anauliza, hivi mtu mzima anawezaje kuzaliwa tena?
Can a person go back to his mother's womb and be born twice?
Je, anaweza kuingia ndani ya tumbo la mama yake akazaliwa mara ya pili?
So Jesus said, no, you have to be born of water and of spirit to see God's kingdom.
Yesu akasema no. Anasema ili uone ufalme wa Mungu lazima uzaliwe kwa maji, uzaliwe na kwa Roho.
There's nothing about God's kingdom that can fit into our way of understanding.
Hakuna kitu chochote cha kimungu au cha ufalme wa Mungu chaweza kukidhi au tukakielewa kwa namna ya kibinadamu.
Following Jesus and being one of his disciples is something that we do not have any ability or understanding to even know how to do it or be able to do it.
Kumfuata Yesu na kuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli ni namna ambayo sisi wenyewe hatujui tunafanyeje na uwezo gani tulionao kufanya hivi.
But here's the good news.
Sasa hii ni habari njema.
God has given his Spirit for us to be able to be his sons and daughters.
Mungu ametupa Roho wake ili sasa tufanyike kuwa watoto wake.
In Romans chapter 8, Paul says, to anyone who's been given the Spirit, he has a right to be the son and daughter of God.
Anasema Warumi 8, anasema yeye aliyepokea Roho wa Mungu amefanywa kuwa mtoto na mwana wa Mungu.
And because of the Spirit, we have the ability to call God Abba Father.
Kwa sababu ya hiyo Roho tuliyopewa, tunao sasa uwezo wa kumuita Mungu wetu Baba, Abba.
Is he your Father today?
Yeye ni Mungu wako leo.
Today is the day for him to bring you back as his son and daughter if that hasn't happened yet in your life.
Kama haijatokea katika maisha yako, leo ndio siku ambayo Mungu anataka kukurejesha ufanyike mwana na mtoto wake.
And you say, I don't know how I can do that.
Na unasema mimi sijui nawezaje kufanya hivyo.
That's exactly the way God wants you to think.
Na ndivyo namna Mungu anavyotaka wewe uwaze.
Because we cannot do it ourselves.
Kwa sababu hatuwezi kufanya kwa juhudi, kwa uwezo wetu wenyewe.
We can't even understand it ourselves.
Hata hatuwezi kuelewa wewe wenyewe.
It is beyond our human ability to know or to even explain to people.
Ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu kuelewa ama kuwaelezea watu wengine.
But in the Spirit of God, we know, because it's the Spirit of God who searches the deep things of God.
Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho tunajua kwa sababu ni Roho wa Mungu ndiye anayachunguza mambo ya ndani ya kimungu.
And maybe there's people here today, you've been striving to do something in your own might or your own power.
Labda uko hapa umekuwa ukipambana kufanya vitu kwa nguvu zako na kwa juhudi zako mwenyewe.
And God is telling you today to just simply let go of it and trust God.
Na Mungu anakwambia leo hii ya kwamba achilia na umwache Mungu yeye ndio afanye.
There's been so many times in my life and my wife and our marriage and our ministry where we have strived to do things on our own.
Mara nyingi tu imetokea mke wangu na mimi tumehangaika sana katika huduma yetu na katika ndoa kufanya vitu kwa nguvu zetu wenyewe.
And through many events and circumstances, God was trying to get us to just turn loose and let God do his work by his power.
Na katika majira hayo Mungu alikuwa anatufundisha kwamba tujifunze kuachilia na kumruhusu Mungu afanye yeye kwa njia zake na kwa nguvu zake.
And there's been so many times where God just did something in a split second that we could not have done in years.
Na mara nyingi Mungu amefanya vitu ambavyo tulipambana navyo kwa miaka mingi akavifanya kwa sekunde moja tu.
So today, whatever your situation is, whether you need to receive Jesus for the first time or whether you need to let go and trust God with the impossible,
Na leo hii kama uko hapa ama unataka kumpa Yesu maisha yako kwa mara ya kwanza, ama unataka kumkabidhi Mungu vitu ambavyo umekuwa ukipambana kwa nguvu zako,
the Spirit of God is here to save and to heal and to baptize in His Holy Spirit.
Roho wa Mungu yuko hapa kuokoa, kuponya na kukupa nguvu.
I want everyone to stand, please.
Nataka kanisa zima tusimame.
And we're going to pray for any need that's in this auditorium today.
Tutaenda kuomba katika mahitaji yoyote yale ambayo tunayo katika jengo hili.
There's some here today that you've never trusted Jesus Christ as your personal Lord and Savior.
Kuna wengine mko hapa hamjamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
As the singers begin to sing and the music begins to play in just a minute, I want you to be the first ones to come down.
Praise team wakati anaimba, nataka wewe ambaye unataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka wewe ndio uwe wa kwanza kuja hapa mbele nikuombee.
Those of you would say, today is my day of salvation.
Wale ambao mnasema leo ndio siku yangu ya wokovu.
There's some here today that you need to trust God for a healing in your body.
Wengine wenu mko hapa mnataka kumwamini Mungu leo kwa ajili ya uponyaji katika miili yenu.
James says, if you're sick, come and let the elders of the church lay hands upon you and pray the prayer of faith for you to be healed.
Yakobo anasema kama wewe ni mgonjwa, uje mbele wazee wa kanisa wakuwekee mikono nawe utapona.
I want you to come down if there's anyone here that needs prayer for their sick bodies.
Nataka uje mbele hapa kama unahitaji maombi kwa ajili ya ugonjwa ama maumivu ulionayo.
Then there's others of you who have been fighting a spiritual battle in your lives.
Kuna wengine wenu hapa mmekuwa mkipambana na vita ya kiroho katika maisha yenu.
Maybe there's been even demonic spirits that have come against you or your family or your life in various ways.
Ama ni kuna nguvu za giza zimekuwa zikishambulia familia yako ama jamaa zako kwa namna tofauti tofauti.
The power of Christ through the Holy Spirit is here today to defeat those powers of darkness that are oppressing your life today.
Nguvu za Mungu kupitia Roho Mtakatifu ziko hapa kuharibu kazi za adui shetani.
I want you to come forward and stand here with these ones.
Nataka mje hapa mbele mpange mstari.
Some of you today here are needing a miracle of many different ways.
Wengine wenu hapa mnahitaji tu muujiza wa namna yoyote ile.
Maybe you need a miracle in your family.
Labda unahitaji muujiza katika familia yako.
Maybe there's a need of someone in your family to be saved.
Labda unataka mtu aweze kuokoka katika familia yako.
Maybe you just need help of some kind, financial help or spiritual help.
Labda unahitaji msaada tu, labda msaada kiuchumi, kifedha, ama msaada wote kutoka kwa Mungu.
And maybe today God is telling you just to trust Him and let go of trying to do it in your own strength.
Labda Mungu anakuambia kwamba achilia, achilia unapopambana navyo na umruhusu Mungu yeye ndiye aingilie kati.
And maybe there's people here today that you need to be baptized in the Holy Spirit with the evidence of speaking in other tongues.
Labda uko hapa unahitaji Roho Mtakatifu akujaze na uwe na ushahidi kwa kunena kwa lugha.
I want you to come down.
Na wewe uje hapa mbele.
So if there's any need of any kind in your life, you need to be down here in front.
Na kama unahitaji lolote katika maisha yako, unaweza ukaja mbele.
And I want the pastors and the elders to just come around these ones and pray the prayer of faith for God to manifest His power in your life today.
Na nataka mchungaji na wazee wa kanisa na viongozi tuweke mikono juu yao, tuombe maombi ya imani ili Mungu aingilie kati.
And all of you that are out there, raise your voices now and pray for these ones that are here in the front.
Wengine mlioko nyuma mnyoshe mikono yenu huko mbele mkiomba kwa imani kwa watu hawa.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Thank you, Lord. Heavenly Father, I pray, God, for these ones that are here, Lord.
Baba wa mbinguni, naomba kwa ajili hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, God, pour down of your Spirit, pour down of your healing power, Lord. Oh, God, just reign in this service today, God. May you manifest yourself, Lord, in our lives.
Bwana ingilia kati.
Heal the sick bodies, Lord.
Bwana uguse watoto wako. Bwana waponye watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baptize in the name of Jesus. Hallelujah, Lord.
Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea uwezesho, pokea neema, pokea kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Save those that need your salvation today, Lord God.
Pokea mpenyo wa kimungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah, Jesus, God.
Pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pour out of your Spirit, oh God. Heal today, Lord Jesus.
Pokea neema ya kuvuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baptize in your Holy Spirit, oh God.
Kila utendaji wa kuzimu ukapate kushindwa. Shakarababa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea neema ya kuvuka, pokea mpenyo wa kiungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shakarababa, shikarababa, shakarababa, shikarababa. Katika jina la Yesu, pokea mguso wa kimungu, pokea neema, pokea uwezesho, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uwezesho, pokea nguvu za Mungu, pokea neema ya kuvuka, pokea neema ya kuvuka, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa achia, magonjwa achia, magonjwa achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaharibu nguvu zako shetani katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo, pokea kibali cha Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka, funguka katika jina la Yesu. Shakarabada, shekarabada, katika jina la Yesu. Shekarabababa, satarabade. Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah. Father, we bless your name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, thank you, thank you.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I see burdens being lifted up from off your people's shoulders.
Naona mizigo kutoka kwenye mabega ya watoto wako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you.
Asante.
I see chains being broken, Father.
Minyororo imekatika.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you for your spirit in Jesus' name.
Asante kwa Roho wako katika jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.